Habarini za wakati huu, video hii ni maalum kwa wale ambao wanahitaji kufanya biashara ya pichambao. Sasa kwenye kufanya biashara ya pichambao, kitu kikubwa ni lazima uwe na vifaa material ambazo utakuwa unazitumia. Kwa hiyo hata mtaji wa kuanza biashara hii nitakavyougawanya, nitaugawanya kwa asilimia kubwa kwa kuzingatia material. Na hii biashara unaweza ukaifanya ukiwa nyumbani tu, haihitaji uwe na frame, lakini pia unaweza ukaamua ujitangaze mtandaoni, ni wewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vifaa ambavyo ukihitaji kufanya biashara pia ambao lazima uwe navyo. Na mtaji kiasi gani utaanza nao ikitokea unahitaji kufanya biashara ya pichambao? Mtaji kwa wastani lazima uwe una 500,000, angalau 500,000. Ila kwa mimi vifaa nitakavyokuwa na kugawanyishia kwenye video hii, hata ukiwa na 475,000 inatosha kabisa. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwe una mashine. Mashine ya pichambao ipo kwa staili kama hii hapa. Hii ndio mashine ya pichambao, na jinsi ya kuitumia mashine nimerekodi video nyingine, ukiangalia kwenye description hapo chini utaiona. Na mashine hii hapa gharama yake ni shilingi 350,000. Kwa hiyo ikitokea unahitaji kuanza hii biashara, unaweza kuwasiliana na mimi nikakuagizia mashine mahali popote ulipo ndani au nje ya nchi na ukaipokea ndani ya masaa 24. Kwa hiyo lazima ununue mashine kama hii ya pichambao, na mashine hii ina print picha za size zote kuanzia A1, A2, A3, A4, A5 mpaka A6. 350,000. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima uwe nacho. Kitu cha pili, ili uweze kufanya hii biashara ya pichambao, tunasema uwe una sugar roller, sugar roller. Nikisema sugar roller ni karatasi fulani hivi inakuwa ina material ya kung'aa. Sijui kama hapo utakuwa unaiona vizuri, ila inakuwa na material fulani hivi ya kung'aa, ina vidodoti fulani vya kung'aa. Na hii karatasi mpaka ikaitwa sugar roller, kwanza yenyewe inavyokuja inakuwa imefungwa kwenye roller kama hii hapa. Inakuwa imefungwa kwenye roller kama hii hapa, na inakuwa ina urefu wa mita 20. Mita 20. Bei yake hiyo sugar roller ni 120,000, hizo mita 20. Ikitokea unahitaji mita moja moja shilingi 7,000. Na kwa kama unaanza, mimi nakushauri unaweza kuanza hata na nusu roller ambayo ni shilingi ngapi? Ni shilingi 60,000. Nadhani mpaka hapo tuko pamoja. Lakini kwenye kila mita moja ina uwezo wa kutolea picha za A4 zinakuwa picha 8. Kwenye kila mita moja ya sugar roller inaweza kutolea picha za A4 zinakuwa ngapi? Zinakuwa 8. Kama ni A3 zinakuwa 4. Kwa hiyo zinaenda kwa seli kama hiyo. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima uwe nacho na cha msingi, tunasema lazima uwe una vibao vyenyewe ambavyo utakuwa sasa unafanyaje? Unaprintia hizo picha zako, picha mbao. Na vibao, kuna vibao vya ukubwa tofauti tofauti. Kuna vibao vya ukubwa huu hapa, hivi ni vya A5. Lakini pia kuna vikubwa vyake. Hivi hapa ni vya A4, lakini kuna vikubwa vyake pia. Hivi hapa ni vya A3. Ni vya A3 kama unavyoviona. Lakini pia kuna vikubwa vyake vingine, japo kwa hapa saizi sina kwenye tutorial, vyenyewe ni vya A2, lakini pia kuna vya A1. Na uzuri wa hizo A ninazokutajia, kila kibao kinakuwa mara mbili ya chenzake. Kwa mfano rahisi tu, nikichukua kibao hiki hapa cha A5, nikikiweka hapa, unaona kinaingia mara mbili kwenye kibao hiki cha ngapi? Cha A4. Sijui umeona hapo? Haya, nikichukua labda kibao hiki cha A4, kibao cha A4 na chenyewe pia kinaingia mara mbili kwenye kibao cha ngapi? Cha A3. Kinaingia mara mbili kwa seli kama hiyo. Unaona? Kwa hiyo pia na cha A3 kinaingia mara mbili kwenye kibao cha A2. Kwa hiyo vinaendelea vivyo hivyo. Na bei ya vibao hivi, vibao hivi vina bei zake kama unavyoziona kwenye screen yako hapo. Ila ikitokea ndio unaanza biashara, sio lazima uchukue mavibao mengi, nitakushauri. Unaweza ukaamua uchukue vibao vya A3 vitano, ambavyo vibao vya A3 vinakuwa kama hivi hapa, vinauzwa shilingi 6,000 kwa kibao kimoja kama hivi, kimoja kinauzwa 6,000. Wewe ukiprint picha ambao yako utaamua Uuze kwa shilingi ngapi hiyo picha? Inategemeana na mahali ulipo. Unaweza kama uuze pengine shilingi 20,000, 25 mpaka 30, inategemeana na wateja wako. Lakini pia unaweza ukachukua vibao vya A4. Unachukua na vyenyewe vingapi? Unachukua vitano. Kwa hiyo ukichukua vibao vitano, jumla itakuwa shilingi ngapi? Itakuwa shilingi 15,000 kwenye vibao vya A4. Na ukachukua vibao vya A5, ukachukua viwili. Viwili tu vya kuanzia kama hivi, ambavyo ni shilingi ngapi? Ni shilingi 2500 kwa kila kimoja. Maana kama viwili inakuwa 5,000. Kwa hiyo kwa vibao peke yake, hivi 5,000, hivi 15,000, hivi 30,000, jumla kwa vibao peke yake itagharimu shilingi 50,000. Lakini pia kwenye hii biashara ya picha mbao lazima uwe na mikasi. Mikasi ni muhimu. Utajua kuona unaitumia vipi mikasi. Unaweza kuwa na mkasi mdogo au mkubwa, inategemeana. Kama kwanza na mkasi mdogo sawa, mkubwa sawa. Unakuwa na mkasi wako, unaweza ukiwa na midogo midogo kama hata ukiwa nayo mitano sio mbaya, shilingi 5,000 hiyo. Lakini pia utakuwa na kisu. Visu vya staili kama hii hapa. Utajua kuona tunavitumiaje. Na vyenyewe hivi hapa ukianza hata na vitano sio mbaya, na vyenyewe pia shilingi 5,000. Lakini pia kitu kingine lazima uwe na marker pen. Na hizi marker pen lazima ziwe zina rangi nyeusi. Kwa hiyo utaamua wewe. Sikushauri ununue moja, unaweza kununua tu kwenye box. Inakuwa kama hizi hapa. Inakuwa kama hizi kwenye box chake. Inauza shilingi 10,000 kibox hicho. Ukinunua unakuwa unafanyaje? Unakuwa unazitumia moja baada ya nyingine kuisha. Na lazima ziwe zina rangi nyeusi. Kwa hiyo hivyo ndio vifaa vya muhimu kabisa ukiwa unahitaji kufanya biashara ya picha mbao. Vitu vingine vya ziada labda kuna perfume hii hapa. Utakuja kuona hii perfume unaitumia vipi wakati wa kutengeneza picha mbao yako. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nimekisahau cha mwisho cha muhimu, lazima uwe una picha yenyewe. Lazima uwe una picha yenyewe umeprint studio. Sasa itategemeana, kama unajiweza basi unaweza kununua printer kabisa, ila kama unajitafuta basi naamini unapoishi kuna stationaries kubwa ambazo wanaweza kuprint picha. Ukifika pale unajieleza nahitaji kuprint picha labda A3, A2, A5, inategemeana na mahitaji ya mteja wako. Kwa hiyo picha una print tu kawaida inaweza tu ikaa kama tu hii. Kwa hiyo hii picha mwisho wa siku ndio tunakuja kuitengenezea kwenye picha mbao. Sasa jinsi ya kutengeneza picha mbao unaweza ukatazama hapo chini kwenye description, nimekuwekea video jinsi gani unaweza ukatengeneza hizi picha mbao. Kwa hiyo sasa ikitokea unahitaji uanze hii biashara kujumlisha hivyo vitu vyote, nimekwambia mashine 350,000, lakini sugar roller 60,000, vibao wastani shilingi 50,000, na hivyo visu, mikasi, makapeni ni kama shilingi 15,000. Ukija kujumlisha hapo inakuja kama 475,000. Kwa hiyo nimekupigia 500,000 pamoja na gharama za usafiri, mzigo na kufikia kabisa. Kwa hiyo kama mtu yoyote anahitaji kuanza hii biashara ya picha mbao, make sure unawasiliana na mimi kwenye namba zangu hizo hapo kwenye screen ili uweze kuanza kuifanya biashara hii leo. Nitakupa trick nyingi, trick tunazotumia, jinsi gani ya kuedit picha, changamoto unapokuwa unatumia hii mashine ni zipi, na mambo mengine mengi. Lakini kitu kingine cha muhimu zaidi, hivi vibao ninaviuza vipo vingi sana vya ukubwa tofauti tofauti. Na venyewe pia ikitokea mtu unafanya biashara ya picha mbao au unaenda kuanza biashara ya picha mbao, basi supply yako nitakuwa mimi mwenyewe ninayekufundisha hapa. Vipo vibao vizuri sana, nitakufundisha jinsi gani unaweza kutumia hivi vibao ili usiweze kupata hasara, kwa sababu wengi wanatumia vibao hivi lakini still wanakuwa wanafanya nini? Wanatengeneza hasara. Sina la ziada kwenye video hii. Naamini umejifunza kitu, basi usiondoke bila kuniachia maoni kwenye comment hapo chini, lakini pia kusubscribe kwenye channel hii ili uendelee kujifunza mambo mengi zaidi. Lakini pia kitu cha ziada zaidi ninachoweza kukwambia, unaweza ukatafuta channel yangu nyingine na nimekuwekea link hapo chini kwenye description, inaitwa Kaka Wanted Printing. Kwenye hiyo channel tutakuwa tunajifunza mambo mbalimbali, mambo ya kutengeneza picha mbao, mambo ya kuprint matisheti, kuprint vikombe, kuprint kofia, mambo ya printer mbalimbali, kila kitu tutakuwa tunajifunza kwenye hiyo channel. Kwa hiyo na yenyewe pia unaweza ukasubscribe ili nitakapoanza kupost video zangu basi wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujifunza hii industry ya printing inavyofanya kazi. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.